Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa bwana, moja kati ya kazi ambazo zinafanya vizuri sana sana mjini YouTube ni Mission Impossible. Mimi napendelea kuiita Kidem Jau kutokana na jina ambalo Najma mule ndani amepewa. Kwa hiyo nataka tuizungumzie Mission Impossible, ilikuwaje, ulifikiriaje? Na kwa tetesi ambazo nimezipata, pamoja ya interview ambayo umeifanya, wewe ndio mwandishi wa Mission Impossible. Tuanzie hapa. Ilikuwaje? Ulifikiria nini mpaka ukaandika Mission Impossible?
Kwanza Mission Impossible ni story ambayo niliandika muda mrefu sana. Kuna tamthilia kama mbili zimepita, Mtegoni na Problem. Lakini yenyewe niliandika kabla ya hizo. Kitu ambacho nilikuwa nimekifikiria sana kwenye Mission Impossible ni kile ambacho watu wanakiona. Unaelewa eh? Kuwaelezea kwamba muda mwingine kuna watu wanaingia kwenye matatizo sio kwa kupenda, ila matatizo yanawafuata wenyewe. Kama hivyo kwenye mapenzi ya watoto wa shule, unaelewa eh? Wanaonekanaga labda tu watoto wa kiume ndo wanawaforce watoto wa kike waingie kwenye mahusiano, lakini sio kweli. Hata hao watoto pia waangaliwe, wenyewe nao wanasumbua, kwa sababu siku hizi watoto wadogo wanaanza mahusiano wakiwa wadogo sana, tofauti na zamani. Sijui nini kimebadilika, hatujui. Kwa sababu unaweza kusema watoto wa 2000 ni wadogo, lakini ni wakubwa. Ni wakubwa. Hawa ni wakubwa wa kisasa.
Hapo wanatafuta vita na watu.
Kwa hiyo wakubwa wa kisasa. Kwa hiyo sasa ni kile ambacho watu wanakiona ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nimekifikiria.
Okay. Sawa sawa. Kuna kitu labda mule ndani ya Mission Impossible kimewahi kukukuta? Misukosuko ambayo iko mule ndani imeshawahi kukukuta kwenye maisha yako? Kwa umekaa ukakumbuka ukasema hebu acha niandike story.
Hapana, hakuna hata moja ambalo limenikuta, ila ndo maisha ambayo tunaishi nayo mtaani, watu yanawakuta.
Kwa nini umechukua karakta ya utunzi, director, lakini pia tukija huku mwigizaji ambaye ni main character mule ndani tukimjumlisha na Najma ama Kidem Jau? Kwa nini uliamua kufanya vitu vyote na sio kumpa mtu nafasi yako? Sababu tumemwona Baga yuko mule ndani, lakini hiyo nafasi pia ambayo wewe umecheza, Baga pengine angecheza naye pia angeweza. Ukiacha tu Baga, kuna watu wengi ambao wanacheza karakta yako. Kwa nini uliamua wewe uingie mwenyewe na sio kumweka mtu mwingine?
Asante sana kwa swali lako zuri. Cha kwanza mimi namshukuru Mungu kwenye Mission Impossible cast zimezingatiwa. Zimezingatiwa sana. Kiasi ambacho inawafanya watazamaji wanaingia kwenye hisia. Yaani tukilia mule kwenye Mission Impossible watu wanalia, tukicheka watu wanacheka. Najipongeza kwa kupanga cast.
Na mimi mwenyewe pia nakupongeza.
Asante sana. Cha pili kuhusu kucheza mimi mwenyewe, kwa nini nisingempa mtu mwingine? Ni kwa sababu ile part ambayo mimi nilicheza, unajua mimi na Baga sawa tunacheza wauni, lakini kila mtu ana ladha yake. Ana ladha yake. Kwa hiyo ile sehemu ambayo mimi nimecheza ndo nilikuwa najiona mimi nikiplay hapa itakuwa unyama zaidi. Yaani Baga nikimweka nafasi yangu mimi hawezi kuicheza, hata mimi nikikaa nafasi ya Baga siwezi kuicheza. Kwa hiyo ni masuala ya casting yamezingatiwa sana. Si unaelewa? Kama hii episode ya jana hii leo hii, huyu Najma analialia sana mule, nimemfokea. Watu roho inawauma, wanamuona kama mtoto anaonewa na nini, ndo cast, nimezingatiwa cast. Lakini angekuwa Kidem Jau mkubwa pale isingenoga. Na kusema ku play hizo role zote mwandishi sio nini na nini. Kwa sasa hivi mimi ni mtu mpya kwenye hii industry, unajua zile ni mtu mpya. Ina maana nina vitu vyangu vipya navifikiria. Kwa hiyo ni katika hali tu kuwaonesha watu kwamba kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi ambacho mimi nakiweza sasa hizi. Je, mnakipenda? Na watu wameitikia wanakipenda. Basi acha kwanza nikioneshe kile kitu ambacho niko nacho, afu baadaye nitatafuta watu wa kunisaidia.
Mapokezi ya Mission Impossible kwako wewe umeyaonaje?
Ni mazuri sana. Ni tofauti japokuwa kila tamthilia inakuwa na mapokezi yake ya aina tofauti. Nilichokipata kwenye Problem tofauti na nilichokipata kwenye Mission. Kuna hii tamthilia inakuwa ni burudani tu, watu wanacheka, wanafurahi, wana nini, wanaenjoy, lakini unakuta haifundishi. Lakini kuna nyingine watu wanahuzunika tu, lakini na bonge moja la funzo. Kwa hiyo unaweza ukapata huku vicheko, huku ukapata heshima hivyo. Kwa hiyo mapokezi ya Mission ni mazuri sana. Ni mazuri sana. Tofauti na Problem. Problem ni mazuri pia kwa upande wake na nimepokea heshima sana.
Tukitazama Mission, Mission imeweka kama kwenye mapenzi sana hivi. Alafu hili jina la Mission Impossible unajua imekaa kama kivita fulani hivi. Imekuwaje kwaje hapa unachanganyia vitu viwili kwa wakati mmoja? Mapenzi huku watu tunajua humu ndani mkono utakuwa mrefu alafu mkono utakuwa mwingi kuliko mapenzi, lakini mle ndani mapenzi mengi sana.
Yaani unajua sijui nisemeje, lakini hicho ndio kitu ambacho pia najivunia kwenye ule uandishi. Kuta lazima watakipenda. Aha.
Niambie. Kwa ulijua tu mashabiki tutachanganyikiwa.
Watakipenda. Ehe. Kwa hiyo ndo ndio tushacheza sana za kiuni sana, tushagombana sana. Umeona muda mwingine tena na kwa hamna jipya. Kwa hiyo tumejaribu tu story nyingine, japokuwa lile jina ni kwa sababu sisi jinsi ambavyo wametuzoea, yani mimi na Baga kwamba leo kutakuwa eka eka, lakini tumewaleta afu tumewambia kwamba hichi pia tunaweza kukifanya, tukalia.
Okay. Wauni fulani mgumu sana.
Mia wananiita eti Sharkani siku hizi, nashangaa vipi? Yaani
Mbona vitu vya ajabu? Nakuhitaji Sharkani.
Sharkani vipi sasa? Yaani nispende nishe kwa Sharkani, Kacheni bwana.
Waache hizo mambo.
Mimi ni msela tu.
Mission imekutengenezea nafasi gani sasa hivi tukiachana na zile nafasi ambazo ulizipataga kwenye problem, kwenye hii kazi yako ambayo imetoka hivi juzi juzi, imekutengenezea nafasi gani Mission?
Cha kwanza Mission imenitengenezea heshima sana. Kwa mashabiki pia kwa wasanii wenzangu. Nimepokea simu nyingi sana kutoka kwa wasanii wa kuimba, wa kuigiza ambao wengine sikuwategemea kwamba wanaweza kunifuatilia. Vile vile imeniongezea uaminifu kwamba sehemu fulani kumbe tunaamini wana kazi za maana na wako pale kwa ajili ya movie Mission. Vile vile pia napigiwa sana simu, pigiwa sana simu, pongezi pamoja na dili ndogo ndogo hizi, dili.
Deals nyingi sasa hivi zinaingia tofauti na kipindi ambacho tuko kule.
Tofauti kidogo, yani tofauti yake ndo hiyo.
Okay. Deals nyingi zinaingia. Mpunga kama wote.
So nyingi ila deals. Yaani sio ukiweka nyingi, yani kama deals nyingi zinaingia, hapana. Wewe sio tofauti. Au nisiseme deals nimepigiwa zile.
Yaani mpaka hapo kwenye hiyo deals. Hapo unajua mbele hapo kuna S hapo. Kwa hiyo ina maana ni nyingi zinaingia.
Sasa kama tatizo ni S tu.
Sasa mimi nasema deals nyingi zinaingia.
Kama tatizo ni S sawa.
Kuna shida gani mimi hapo? Nimekosea nini ndugu zangu? Labda mnisaidie. Unapitiaga nafasi zile uwanja wa comment ule?
Sana.
Unasomaga sana comment?
Sana, ila siku hizi zinanishinda.
Kwa nini?
Ukikaa kidogo 1000. Kwa hiyo ache mambo yako ya kuandika story sasa uanze kazi nyingine ya kusoma.
Ai, Mungu. Mimi nataka nikupe tu comment moja ambayo naikumbuka. Wanasema da, mwanetu ukimuona mtaani na huku ndani ni tofauti. Nikasema kwani yukoje mtaani? Mtaani ukoje ukoje?
Kuna hiyo?
Hey.
Nani ka comment huyo?
Mimi sijamkumbuka jina na siwezi kukariri majina ya watu wote. Mtaani ukoje na ukiwa nyumbani unakuwa?
Mimi sijui kwa sababu mimi muona nipo ndani hapa. Ndo niko hivi hivi. Yaani ndo niko hivi hivi ndani ndani. Sijui mtaani gani, mtaa upi.
Labda ile kukuona ile muuni muuni alafu ukiingia mule Sharkani wa mapenzi. Ndio hizo zinachanganya.
Yaani mtaani au movie zingine. Maana mwingine anaweza kajichanganya sasa mtaani uko hivi.
Nyingine. Hapo ukiona hivyo hapo anaweza kama amezungumzia.
Kumbe Problem yuko hivi, humu yuko hivi.
Labda kama ni hivyo ni sawa. Ni sawa, ni tofauti tu wa story. Na mimi ni msanii ambaye nacheza story yoyote.
Okay. Na unaweza kufit kokote.
Na ndo maana nimekwambia utofauti wa zamani na saizi. Kwamba saizi nipo pia kuwaonesha kwamba kitu fulani pia nakiweza, na hichi nilikuwa nakiweza nikichanganya mimi ni huyu.
Ukiweza, okay. Mimi ni huyu, sawa sawa.
Ehe.
Kwa maana hiyo sasa hivi unaonyesha vitu ambavyo mwanzoni tulikuwa hatujui kama una.
Ehe.
Sawa sawa, hapo sasa nimeelewa. Mafanikio ya Mission Impossible haijaisha, lakini tunajua kuna mafanikio ambayo unayaona. Unayaonaje mafanikio yako? Tunanunua ndinga yetu siku sio nyingi, ama tunaendelea kujenga kwenye kile kiwanja cha familia? Anashindwa kunijibu. Wewe sema tu kweli, tunajenga kwenye kile kiwanja cha familia ama?
Bahati nzuri namba yako nayo. Nitakuita kama nitajenga, nitakuita. Njoo rekodi kwenye gari nimepata, njoo shoot sasa.
Bwana.
Nitakuita.
Ila mafanikio ni makubwa kwa namna fulani.
Sijui kama ni makubwa. Sijui kwa sababu unajua mafanikio ni kila mtu anataka mafanikio yake. Kila mtu ana mawazo, mimi nikiwa hivi nikipata hichi kwa mimi Mungu anasaidia, lakini sio malengo yangu.
Sio malengo yako. Ila kwa namna fulani amekusogeza.
Maana sawa, Mungu anasaidia.
Okay. Sawa sawa. Hii kuigiza kama muhuni mtaani tunajua unaweza ukawa unaenda dukani ukakutana na watu, inakaje kaje? Hakuna mtu ambaye anakuogopa kutokana na vile ambavyo una act sana.
Sijui nisemeje, lakini mimi napenda watu wananielewa kwamba huyu anaigiza.
Okay.
Nikikwambia hivi ina maana kwamba katika watu wanaopendwa na watoto kuanzia miaka 10, miaka 3 kwenda juu ni mimi.
Tuko wengi.
Tuko wengi vipi?
Tuko wengi tu ambao tunapendwa pendwa na watoto.
Sasa mimi mmoja wapo.
Okay.
Napendwa sana na watoto. Yaani naweza nikapigiwa simu za wamama hivi, nataka mwanangu aje kuigiza. Ana miaka mingapi? 4, anakupenda sana. Natumiwa video watoto wadogo mpaka najiuliza, kwa nini watoto wananipenda wakati mimi mkali mkali kwenye movie? Wakati nawatia watu mabuti, umeona, natia mateke, napiga ngumi.
Ngumi, teke sana.
Kwa nini watoto wananipenda? Tena ndo vitoto vinachanganyikiwa kabisa. Naitwa Chado, natoka ghetto, napenda maugomvi. Naitwa. Unajua zile mambo
Imewakaa hiyo sana.
watu wanapopita wakubwa wananiita Chado Master. Si unaelewa? Kwa nini watoto wananipenda? Wakati ndo tunaelewa kwamba watoto au watu wameanza kuelewa kwamba huyu anachofanya anawakilisha tu. Ehe, anawakilisha. Alafu pia mimi na ladha yangu ambayo hata ukiniangalia unajua niko hapa kuwaburudisha watu, yani watu waenjoy kitu ambacho nini mimi nakifanya. Si unaelewa zile mambo za kusema mimi muuni ndo hadi maisha yangu ya kawaida, mimi sasa msela jamani, sio nini.
Ni uongo.
Usela mwisho jela.
Mwisho?
Yaani mwisho wake jela. Si unaelewa? Usela mwisho wake jela. Usela mwisho wake moto, unajua zile. Usela sisi wenyewe tunacheza karakta za usela ili tuambie watu kwamba hiki kitu sio kizuri.
Sio kizuri.
Unatakiwa mtu uwe mstaarabu, mcha Mungu, unaelewa eh? Ehe, kwa hiyo tunawakilisha yale mambo mabaya, watu wabadilike, wawe watu wazuri.
Okay.
Unaelewa eh? Kwa hiyo siwezi nikasema hapa, wananiogopa mtaani sio nini nani. No.
Sio nzuri pia.
Sio nzuri.
Na kuharibia kwa
Sharukani mwenyewe kuna movie alicheza za kiuni, lakini aliwakilisha tu. Umeona? Kuna ma movie maduplicate yale alicheza mara mbili, huku mstaarabu huku msela msela.
baadaye mara mbili.
Sio unaelewa? Lakini aliwakilisha. Leo hii wakina yule mtu anaitwa Sunil Shetty, sijui alizaliwa miaka hiyo. Alicheza muuni sana movie za Kihindi. Lakini mtu ambaye anapenda sana maua. Huwezi amini, nyumbani kwake ana maua kibao, kila akiamka asubuhi anayamwagilia. Yaani anapenda tu maua, yupo mtaratibu, lakini kwenye movie ni mbabe.
Tia maji. Mtata sana. Mimi sijazaliwa zaliwa kipindi hicho.
Ndo nakuelewesha sasa, kuna mtu anaitwa Sunil Shetty.
Okay.
Ngumi jiwe.
Hiyo ngumi jiwe nilisikia sikia hiyo.
Yeah.
Sawa, na nataka pia tuzungumzie kuhusiana na kaka yetu kipenzi, ndugu yetu, mdogo wetu, last born wa familia Ngwengwe.
Nimeona anafanya vizuri by the way.
Yeah.
Na naweza nikasema wewe ndio wa kwanza kufanya naye kazi.
Ni kweli.
Uliona nini kwa Ngwengwe?
Kwa Ngwengwe nilimuona tu mtoto fulani ana kipaji, ana akili, na alionyesha kupenda kufanya sanaa, nikamwambia mleteni.
Okay.
Alivyokuja ndo kama vile kitu ambacho nimekifikiria mnakiona kwake.
Na unaishi naye Ngwengwe?
Hapana, siishi naye, anaishi kwa mama yake na bado anasoma. Yaani hapa yenyewe anakujaga tu weekend, Jumamosi na anakuja Ijumaa jioni, Jumamosi na Jumapili jioni anaondoka.
Okay. Anaishi wapi?
Kinyerezi. Mamake yupo Kinyerezi kwa mama yake.
Ulitafutwa na mamake ama wewe ndio ulimtafuta Ngwengwe ukamweka kwenye kazi yako?
Mimi kusema kweli nililetewa tu na mama yake.
Okay.
Nililetewa na mama yake. Japokuwa mtu ambaye alimleta kwa ukaribu alikuwa sio mnamjua Nono.
No, namjua.
Ehe, Nono. Nono mdogo wangu yule. Shawahi kufanya naye kazi ana hapa ipo. Kwa mama yake alikuwa anamjua yule Nono. Kwa hivyo ona hivyo nafikia wakawasiliana, narudi tu nyumbani hapa namkuta Ngwengwe. Siku ya kwanza, siku ya pili na mama yake. Tukaongea ongea ndo nikaanza kufanya naye kazi.
Okay. Haikukuia ugumu kumchukua mtoto mdogo kama yule kumuingiza kwenye kazi yako, tena ni kazi ambayo ameigiza kama muhuni. It's very hard, unajua, even though ni elimu unatoa kwa watu wawe wanaoangalia watoto wao, lakini kumweka mtoto mdogo kwenye nafasi ama character kubwa kama ambayo yuko nayo Ngwengwe ni ngumu kidogo. Yaani umeangalia nini mpaka ukasema huyu hata iweje, huyu atakaa hapa?
Cha kwanza ni kitu ambacho nimefikiria ni kupeleka tu ujumbe katika jamii. Sababu tukubali tukatae, mtaani kuna watoto kama wakina Ngwengwe waliochanganyikiwa. Hiyo hatuwezi kukataa. Na kuhusu kumweka, ni kweli ni ngumu kumchezesha mtoto kama Ngwengwe vile, akawa anaongea vitu vile, akawa anacheza vile mpaka watu wazima wanamuelewa, kidogo ni ngumu. Lakini kama director, kama story writer, niliona hilo linawezekana. Na yule pale anaigiza.
For the first time mama yake anamuona kwenye character ile ambayo yuko nayo, alikwambiaje? Sababu tunajua mzazi sio wa kike peke yake, kuna baba pia. Akishaona kijana wake, kwa nini mwanangu yuko huko eh? Kwa nini hivi na hivi na hivi?
Anauliza mtoto maneno anatoa wapi siku hizi?
Maneno.
Mbona mtoto wangu anaongea sana siku hizi?
Imekuwaje?
Imekuwaje? Nikamwambia ndo husika wake. Wewe unataka aigize ndo husika wake sasa.
Wakabeba husika.
Jamani, hiyo maneno mengine anaongea hata sijawahi kumuona akiongea. Nikamwambia kaubeba uhusika.
Uko nao vizuri.
Lakini kuna, unajua katika haya maisha haya kuna watu pia huwa wanapenda sana kuingilia vitu vya watu. Unajua kuna wakati huwa wanamcheki yule mama, sio watu gani. Wala mtoto atamuharibu huyo, mtoto sio atafanya nini huyo, nini nini nini, unajua zile. Lakini najaribu tu kumueleweshaga mama yake kwamba Ngwengwe ana akili, ana akili sana. Sababu Ngwengwe ana akili sana. Na anachokifanya huyu anajua ni maigizo tu. Na kingine tunachomfundisha hapa baadaye ndo atakuwa, kama unataka aendelee na sanaa, kitamsaidia sana baadaye kwa sanaa yake.
Okay.
Kwa hiyo hii ni bonge moja la darasa. Mwache. Sababu yule Ngwengwe, mimi ujue yule Ngwengwe, ile ukitoa ile movie, mimi sometime humo nikimuona tu hata anaongea vitu ambavyo kikawaida, nikimuona anaongea vitu vya kawaida ambavyo ni vitu vya kipumbavu labda anaongea, mimi huwaga namuadhibu.
Okay.
Chapa sana humo.
Unasimama kwenye nafasi ya kaka.
Nasimamaga sasa hapa. Ananijua akili zangu.
Hakujua chochote.
Tena akisikia tu kakosea hapo, wakimuita humo, akiniita Chado, Ngwengwe sio kafanya hivi. Unaweza kumkuta nje ya geti, ukajua leo huko kuna waka huko.
Kaka tayari.
Kwa hiyo ile ni movie tu, lakini kikawaida tunanyooshana sana.
Okay. Sawa. Natamani kufahamu kitu kimoja. Kuna moja ya sini ambayo niliitazama mule ndani, nilimuona akiwa na smoke.
Ile ilikuwa ni nini? Ni sigara alafu alishika mkononi.
Karatasi.
Ni karatasi. Okay. Mzazi wake alipoona ile scene ilikuwaje? Maana to my side nilishtuka. By the way, even though sina mtoto, lakini nilishuka kama mama, kama mtu ambaye naweza nikasema nimepata nafasi ya kukaa na watoto wadogo wadogo. Mzazi wake alipoona ile scene ilikuwaje? Kwa sababu hatukumuona anavuta nini, ila tuliona anatoa moshi mdomoni. Baadaye akawa ameshika kidude cha sigara, kilikuwa kishazimwa tayari, lakini tumemuona kakishika.
Mimi natamani tu cha kwanza kabla ya kulijibu hilo swali, watu wawe wanatuacha tufanye kile kitu ambacho kipo mtaani.
Okay.
Mimi nakuhakikishia mtaani kuna watoto wadogo wanaovuta sigara, tena bange, hawaigizi, wanavuta kweli.
Ni kweli.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo sisi kwenye movie tunachokifanya tunawaonesha tu kwamba jamani, kuweni makini, watoto wenu wako hivi. Unaelewa eh? Na hivyo wewe ulivyoshtuka hivyo kwamba da, nimemwona Ngwengwe anavuta sigara, mfu mtoto mdogo, da imekuwaje? Ndio kitu ambacho tunataka mshtuke, muwe makini na watoto zenu. Lakini Ngwengwe hakuvuta sigara, yale ni maigizo tu. Na pale mama yake mimi hakuniambia chochote kwa sababu nafikiri pale ndo alianza kuelewa kwamba maigizo mtu anafanya kila kitu. Ehe, maigizo yetu tu ya Tanzania tusifanye hiki, hiki sio kizuri, mizimu itafanya hivi. Unajua sio Afrika ni watu wa mizimu eh? Lakini Ulaya wenzetu wanaonesha tu.
Na hivi kwa nini sisi tunakuwaga watu wa mizimu sana? Mizimu imefanya hivi, mizimu imetuzuia, mizimu.
Mizimu bwana nitakata.
Na hii mizimu inakaa wapi? Bado hatujajua.
Mimi sijui mizimu ipo wapi, labda huko milimani ya nini sijui.
Hii mizimu hatujajuaga inakaa wapi, lakini ipo.
Ipo mizimu inasemekana ipo.
Okay.
Ehe, stori za bibi zetu za lini, mizimu ipo.
Za mababu hizo.
Kabla ya dini watu walikuwa wanaabudu mizimu.
Wanaabudu.
Ehe, mila na desturi. Ndio huko ukiingia kuna mizimu. Na kingine sisi Wabongo huwa tunapenda, tunajifanya tupendi sana ujinga kwenye macho ya watu.
Lakini tukikaa peke yetu yeah, that's true.
Tukikaa ndani peke yetu, peke yako pale sasa. Chiki chiki chiki. Kuna zoom.
Unaangalia huyo usiku.
Unaonyesha wewe kwa nyuma alikaa nani ba? Alikuwa
Kumbe.
Ukitoka nje, oh, sio vizuri. Sio vizuri, kuna kesho na kesho kutwa. Hii mitandao inahifadhi vitu hii.
Tunasingiziaga sana mitandao kuhifadhi vitu.
Nakupa siri. Unajua umeona hata bungeni pale. Umeona limepoa hivi bunge. Siku ije habari ya ajabu ajabu pale. Linachangamka, hizo habari zinaingia hadi mtaani. Hebu nitumie clip mbunge kasemaje jamani, tuone. Watu hawapendi ujinga, wako serious, lakini kwenye vitu vya ajabu watatumiana kuliko mambo ya kuliko tu vitu vya kawaida.
Wako speed sana. Mpaka saizi ya Mungu.
Wewe niambie kwenye group lako ulilokuwa vitu gani wanavishare sana?
Na magrupu mengi hapo sifunguagi message za magrupu.
Sawa. Aha, lakini asilimia kubwa ukiangalia vitu ambavyo wanashare sana kwenye group ni vya ajabu.
Ni kweli. Na magrupu mengi, mengine ya message 1000, mengine ya message 900.
Ehe.
Sifunguagi.
Sasa
Mtanisamee ndugu zangu mlioniadi kwenye magrupu yenu.
kama hivyo message ngapi? Message 1000.
1000, nyingine 900.
Sasa vitu vya maana hauwezi kufikisha message 1000.
Okay.
Mambo safi na pia umependeza.
Mwanangu, pendeza.
Ehe.
Basi niishie hapo.
Tunatoka tunaenda wapi leo? Message 1000 vitu vya maana haiwezi kufika.
Kama kuna ujinga ndani yake.
Mwingi sana.
Sitaki kuzungumzia huo ujinga. Sawa bwana, tuje tumalizie. Mimi nimesoma sana comment. Baadhi ya watu wanapenda sana ile kapo ya Kidem Jau na Chado. Kuna mahusiano yote yanaendelea between nyinyi wawili?
Yaani mimi na Kidem Jau? Hapana.
Ni anasoma Najma ama?
Akamaliza shule.
Okay. Lakini watu wanapenda mahusiano yao.
Watu wanapenda, yaani wanapenda ile movie. Sio mahusiano yetu kwenye ile movie.
Wanapenda ule ukaribu ndani. Wanahisi labda ikiwa kweli inaweza ikawa imetengeneza nafasi fulani hivi.
Ikiwa kweli, yani wao wanavyodhani.
Yeah.
Yaani kilichotokea bwana bibie, sisi yaani mimi tu nimefanikiwa.
Okay.
Yaani kutengeneza ile kapo ya kwenye movie na watu wakaipenda. Yaani hicho ndo nilichofanikiwa na nafurahi.
Lakini Najma unamwonaje? Najma Kidem Jau unamwonaje?
Yeah. Ni mtoto ambaye ana nidhamu, mstaarabu, ananisikiliza sana nikiwa nampa maelekezo wakati wa kushuti. Nini sasa?
Kifua tu cha dakika 2 hichi. Ni mtoto mstaarabu sana.
Anasikiliza maelekezo wakati wa kushuti, ana nidhamu.
Na yuko kwenye mahusiano.
Sijajua, hajawahi kuniambia.
Na mnapigaga story. Hata ukiacha zile za kuigiza.
Story tunapiga ila hawezi kuniambia hayo mambo.
Okay.
Na mimi siwezi kumuuliza.
Yaani mmewekeana mipaka.
Yaani zaidi zaidi ataniambia, "Oh, mama kanipigia simu, sio kaniambia niende hivi na hivi, unajua zile." Au mama kanisifia movie ile nimecheza vizuri, shangazi hivi na hivi nimepigiwa simu, ndo huwa vitu vingi anavyoniambia.
Kwa mara ya kwanza unaanza kufanya kazi na Najma, uliona kitu gani ndani yake? Kwa sababu tumemuona tu direct kwenye Mission Impossible, lakini kwenye Problem huko hatujamuona na hii nyingine hatujamuona. Imekuwaje ghafla tu humu? Uliona nini kwake?
Kama ngwengwe tu.
Okay.
Yaani nimemwona tu mtu ambaye akikaa pale atafiti. Kuanzia karakta.
Uliletewa.
Najma ni namjua.
Okay.
Namjua muda mrefu by the way. Kabla hata sijaanza kufanya kazi mwenyewe. Namjua. Ni mtoto ambaye kuna kipindi niliwahi kukaa naye. Unajua mimi ni Najma na huyu saizi kakua. Lakini alikuwa hivi mdogo. Yaani namjua kipindi kama yaani ndo anamaliza tu shule. Yaani namjua kipindi yuko mdogo sana.
Sawa.
Saizi kidogo kakua.
Kwa hata akili anayo.
Saizi akili anayo.
Ya kwenda dukani kununua yogurt na kurudi.
Kwa hiyo sio mtu ambaye ghafla kwangu mimi, yaani namjua.
Okay. Sawa. Mimi nataka tu neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia utuambie, maana Mission Impossible ni ndefu. Iko 40 na ngapi sasa hivi? 44. Nitaka niseme 45. Mimi nimeangalia jana mwisho 42. Nimeshindwa kuendelea mpaka huko kwengine kwa kweli. Tuambie, tunaelekea wapi sasa hivi? Lakini pia neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, unawaahidi nini? Ikiisha Mission Impossible kuna kingine ambacho tukitegemee kizuri ama kikali zaidi ya Mission Impossible?
Naomba nishike mic.
Sawa.
Samahani.
Hamna shida.
Jamani kwanza hii ndo series yangu ya kwanza kuifanya kuwa ndefu hivi. Katika series zangu huwa naishia 20, 20 na. Aha. Kitu ambacho kinanifanya hii tamthilia isiishi, cha kwanza ni watazamaji wa Mission Impossible. Mmekuwa watu ambao mnaipenda sana. Na kila siku nikijaribu kama kutaka kuimaliza, mnaniambia ole wako imalize.
Anakuambia kimoyo moyo?
No comment.
Okay.
Hii comment wananiambia ole wako niimalize. Kwa hiyo uzuri inafanya vizuri, mnaipokea, mnaiangalia, hakuna siku ambayo mmeacha kuiangalia. Namba zinasoma vile vile, ni kitu ambacho ni burudani. Umeelewa eh? Mimi naomba muendelee kusupport Mission Impossible. Na kingine inabidi tuzoee, tamthilia jamani ni ndefu. Tamthilia ni kitu kirefu, ni mwendelezo sana. Tamthilia za kila mwezi hizo sio tamthilia, ni single movie. Kwa hiyo tuzoee kuanzia sasa. YouTube tutakuwa na masirizi marefu sana. Kwa sababu tamthilia ni tamthilia tu. Na ikitoka ta Mission Impossible kuna kitu kikali kingine ambacho nimewaandalia. Siwezi kusema ni nini na nini, kikubwa tuimalize kwanza Mission Impossible, alafu mengine yatafuata. Ila Chado Film, Chado Master Film, we never die.
Tuko hapa. Sawa bwana. Chado Master Film tuko hapa na tunaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa wewe kama shabiki yetu unaendelea kututazama na tunaendelea kukuwekea vitu vizuri, si ndio? Sawa. Mimi naitwa Lane, nilikuwa na Chado Master na tumezungumza naye. Nadhani umepata nafasi ya kufahamu vingi ambavyo ulikuwa unatamani kuvifahamu kutokea kwake. Mimi niseme tu endelea kutufuatilia. Thanks for your time.